Mafanikio ya miaka miwili ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa kweli kupitia wakala wa uwezeshaji wananchi, uwezeshaji wananchi kuna nafasi, yani kuna nini nne za kuweza kuwanyanyua wananchi kiuchumi. Ya kwanza ni upatikanaji wa mitaji, ya pili upatikanaji wa masoko, lakini na ya tatu upatikanaji wa mafunzo kwa wajasiriamali na pia kujenga majengo ambayo itawafanyia urahisi wajasiriamali, yani infrastructure ya centers tofauti. Kwa upande wa mikopo, wakala imeweza kutoa mikopo isiyopungua bilioni 10 milioni 510 laki 282 859 katika kipindi cha miezi 6. Wakala imeweza kuwafikia watu 14,086 ikiwa wanawake 9,543 na wanaume 4,543. Kwa upande wa Unguja, wanawake walikuwa ni 5,082 na wanaume ni 2,347. Hii inatoa kiwango cha mikopo ya bilioni 6 milioni 538 146 780 kuwa ni kiwango cha mikopo iliyotolewa kwa upande wa Unguja, ikiwa ni kama mkoa wa Kaskazini, mkoa wa Kusini na mkoa wa Mjini Magharibi. Hii tumeweza kufikia katika wilaya zote za Unguja ambayo ni Kaskazini A, Kaskazini B, Kati, Kusini, Magharibi A, Magharibi B pamoja na Mjini. Lakini vile vile tumeweza kuwafikia kutoa mitaji kwa upande wa Pemba katika mkoa wa Kaskazini, wilaya ya Wete na Micheweni pamoja na Kusini wilaya ya Chake Chake na Mkoani. Tumeweza kuwafikia kwa upande wa wanaume watu 2,196, pamoja na kwa upande wa wanawake tumewafikia au tumewapatia mitaji hiyo 4,461. Kwa upande wa Pemba kiwango cha mikopo kimefikia bilioni 3 milioni 414 538 449. Haya ni mafanikio ni makubwa kwa upande wa mikopo. Tumeweza kuwafikia watu 14,000 kama nilivyoishia kusema na 86, lakini watu wote hao wamepata mikopo hii isiyo na riba kwa kupitia benki ya CRDB, na tumeweza kufanya nao kazi kwa upande wa CRDB na sisi wakala na kufanikisha mafanikio haya. Haya yote tunafanya kwa kuhakikisha tunaitimiza ilani ya chama cha CCM ambayo hii kabisa ndani ya ilani sura ya 5 ya sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi tumeweza kuifikia katika hali hiyo. Kuwawezesha wananchi kiuchumi sio jambo la kuishia, ni ambalo linaendelea na ni endelevu. Kwa hiyo kwa upande wa wakala tunaendelea kuwafikia zaidi na kuwapa mafunzo zaidi, lakini vile vile kuwatengenezea wajasiriamali wetu masoko. Kwa upande wa Pemba tuliweza kufanya exhibition mbili ya Chamanangwe pamoja na Bombani na kuweza kuwafikia watu wasiopungua 1,000 katika exhibition hizo. Pia uwezeshaji kwa upande wa Pemba tumeweza kuwafikia watu 884 katika mafunzo. Hii yote ni kutokana na upeo mkubwa wa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi na serikali yake awamu ya 8 katika kuona miongozo mema na kuonesha dira njema kabisa ya kuwasaidia wananchi kukua kiuchumi na kuwawezesha kiuchumi ili kuweza kuwatoa kwenye umaskini na pia kuwapatia kazi. Na kama vile Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alisema kwamba atatupatia ajira 300,000 katika kipindi cha 2020 mpaka 2025. Hii inaonyesha tuko kwenye direction nzuri ya kuweza kufikia watu wengi na kupatia ajira watu, ambapo tutaweza kuonesha ajira hizo kuweza kuzifikia 300,000 na zaidi. Ni imani yangu kwamba tutaweza kufikia zaidi ya watu 300,000 kwa mwenendo ambao tunaokwenda. Sasa hivi wakala tumetayarisha njia tatu kuu za kuwapa mafunzo watu kabla ya kuwapa mikopo, lakini tutawapa mikopo na baadaye kuwekea after service ya kuweza kujua walipofikia. Lakini pia tutakuwa tuna rekodi ya kila aliyepewa mkopo kama ni mjasiriamali na amefikia kuajiri watu wangapi. Ikiwa sasa hivi tumeweza kutoa mikopo kwa watu 14,086, hiyo tu haitoishia hapo hiyo mikopo. Tuna imani kwamba tutakuwa na watu wengi ambao wameajiriwa kutokana na watu 14,000 hao, na kwa kila mtu ikiwa ataweza kuajiri watu watatu, basi tutakuwa tumetengeneza ajira zisizopungua 90,000 kwa kila watu 15,000. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwa kila mwaka kuweza kutengeneza ajira zisizopungua 100,000 kwa kupitia wakala wa uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, na hapo tutaweza kufikia malengo ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi na serikali ya awamu ya 8 kuweza kuwapatia wajasiriamali na kuwapatia wananchi kazi zaidi au fursa za kujipatia kazi zitakazozidi 300,000.
Ile ahadi yetu ya kufika ajira 300,000 itapatikana bila shaka yoyote. Lengo letu sisi kama serikali tuwawezeshe wapate mikopo, wafanye shughuli. Binadamu au wananchi, nataka niseme kwamba yule ambaye yuko tayari kufanya kazi, yule ambaye yuko tayari kujituma, hakuna shaka serikali itakuwa pamoja na nyinyi kuweza kuandaa mikopo hii ya masharti nafuu kabisa, haina riba, ili muweze kuweza kujiajiri nyinyi wenyewe.